Wakulima kama David Omari wanatumia njia nyingine zisizotumia udongo kama vile mifumo ya hydroponic kupanda mazao yao. Omari anatumia mbinu za kilimo cha wima ambapo mabomba yanakuwa yamepangwa yakiwa yamelazwa na makopo ya plastiki yenye mazao ndani. Badala ya udongo wa kawaida, wakulima hutumia pumice, ikiwa ni mchanga unaotoka kwenye mwamba wa volkeno ambao hupondwa na kuoshwa ili kuondoa uchafu.
We use this type of farming
Tunatumia kilimo cha aina hii kwa sababu hapa Kibera hatuna ardhi ya kutosha ambao unaweza kupanda unachokiona hapa. Kwa hiyo tunatumia kile tunachokiita takataka ambazo ni vitu vinavyotoka kwenye makopo ya maziwa ya mgando.
from the yogurt, those cups of the yogurt.
Matumizi ya mbinu za hydroponic yanasaidia wakulima wa mjini wa Kibra kuongeza nafasi kwa ajili ya mavuno mengi. Mkulima mwenzake Rachel Jumba anapanda pilipili kwa kutumia njia za hydroponic.
There's a lot of sales of
Kuna mauzo mengi ya mboga mboga kwenye sekta zisizo rasmi kwenye vitongoji duni, lakini unakuta nyingi ya hizo zinalimwa katika mazingira machafu, nyingine zinalimwa kwenye kinyesi na kuuzwa kwa wateja wasiokuwa na wasiwasi. Hivyo mradi huu ulipofika kwa ajili yetu, kwangu ilikuwa njia ya sisi kuwa na uwezo wa kuipa jamii chakula kinachozalishwa kwa njia ya asili, kwamba tunatumia rasilimali safi kuweza kufanya hivyo.
And also the fact that we're using hydroponic, we're able to do a lot in a smaller space.
Wataalam wanasema mashamba kama hayo ya mijini yanatoa usalama wa chakula kwa wakazi na kupunguza gharama za usafiri, hivyo chakula kinakuwa cha bei nafuu pia. Kuanzisha mfumo huu ni ghali kwa wakulima wanaoishi Kibra. Kwa hiyo wakulima wanafadhiliwa na shirika la mpango wa chakula duniani WFP na kuungwa mkono na mradi wa mahitaji ya binadamu NGO ya kimataifa ambayo inasaidia kujenga miundombinu endelevu katika vitongoji maskini kama Kibra.
Urban farming is very important to people living
Kilimo cha mjini ni muhimu sana kwa watu wanaoishi kwenye makazi duni, ikizingatiwa kuwa makazi duni yanaonekana kama dampo na watu walio nje. Wao kuweza kufuatilia chakula chao kinatoka wapi, tunaamini ni muhimu sana kwa jamii.
communities as well.
Mtaalam wa kilimo Joseph Wangai anasema mimea inayokuzwa katika mashamba ya mijini ya Kibra huenda ikawa nafuu na haina uchafuzi wa mazingira.
What is this urban farming coming
Hiki kilimo cha mjini kinawapatia nini hawa wanaoishi katika sekta isiyo rasmi? Namba moja ni uwezo wa kumudu chakula. Chakula kitakachozalishwa katika maeneo haya kitakuwa cha bei nafuu kwa sababu hakijaingia gharama kubwa. Namba mbili, hivi vyakula vitakuwa safi na salama kwa sababu vinapita mikononi mwa watu wachache sana.
safe?
Mapema mwaka huu iliripotiwa kwa zaidi ya watu milioni 5.4 nchini Kenya watakabiliwa na uhaba wa chakula kuanzia mwezi Machi, na karibu watoto milioni 1 wana uwezekano wa kukumbwa na utapiamlo mwaka huu, Africa Mashariki ikikabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo kadhaa. Khadija Riami, VOA, Washington.